Tuangalie runinga zetu. Tuone vile mmoja wetu alikuja kanisani akaombewa, na baada ya kuombewa afya yake ikarejea na Mungu akampigania. Tuangalie runinga zetu. Let's watch our screens and
Hallelujah. Jesus Christ is a healer. In the power of the Holy Spirit, God Almighty, He wishes you good health. Mungu anakutakia afya njema. Hallelujah. Na ndio maana Isaiah 53 anasema nimetuma neno langu. Yeah. Through his stripes we are healed. Psalms 107:20. He has sent forth what to deliver, to heal. And by stripes we are healed. Hallelujah. It is the will of God for you to walk in good health. Ni mapenzi ya Mungu utembee kwa afya njema. Ni mapenzi ya Mungu uwe na ushuhuda. So as the Bible says, inua macho yako muone Yesu. You see Jesus.
Ni wakati wake umefika. Hatutaki no. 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 No.
I command you to leave her in the name of Jesus.
Hatutaki. Hatutakubali.
Let her go in the name of Jesus.
She cannot see. Hawezi pia mataifa, hatutaki, tunafunga.
Get out of her.
No!
Wakati Yesu alienda kwa grave ya Lazarus, akasema toa jiwe, na alipotolewa akasema mfungueni. Amen. Loose him, let him go. So I am here to set you free. Be free in the name of Jesus Christ. Be free in the name of Jesus Christ. Every weapon
Hawezi huyu.
out. Let them go. By the healing of this sister, all of you will be healed.
Ni wakati wake. Hatuwezi waachilia hivyo kwa mataifa.
Get out of her.
Hatutaki, ni wakati wake umefika.
Get out of her.
Hatutaki ambia mataifa.
Get out of her. In the name of Jesus. I command freedom in the spirit. I command freedom in the body. It is your time to shine. Be free in the name of Jesus. Thank you, Lord. Jesus Christ's name, I declare you free. I declare you free. Thank you, Lord, for freedom and liberty. Simama, you are free. You are healed. Go and serve the Lord. Go and serve. Go and serve. Somebody give me that anointing oil up with you. Anointing oil, please bring it.
Amen. Tupigie Bwana makofi basi tunapokaribisha dada yetu anapokuja kushuhudia vile Mungu amefanya katika maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Karibu sana dada, tuambie majina yako na umetoka wapi?
It is well, church.
It is well.
Kwa majina naitwa Damaris Ndunge, nimetoka Athi River.
Tueleze ushuhuda wako tafadhali.
Ushuhuda wangu ni juu ya uponyaji. Nilikuja hapa nilikuwa mgonjwa for like 5 days. Nilikuwa na shida ya acidity, body weakness, fever na severe headache. It was one of the Tuesday service. Nikaandikiwa karatasi kwa prayer line, nikaombewa na mtumishi wa Mungu, and today I'm here to testify I was instantly healed.
Amen. Ulienda hospitali?
Ya, nilienda nikaambiwa niko na shida ya acidity.
Okay, ndio uje uombewe hapa na mtumishi wa Mungu that Tuesday. Ulikuwa na hiyo tatizo for how long?
For like 5 days.
How did it affect your daily duties?
I was in pain, sikuwa naenda kazi. Nilikuwa natapika, sikuli, sikuwa hata na nguvu.
Okay, after prayer, kwa sasa unaendelea namna gani?
Niko sawa kabisa, nimepona.
Hebu tueleze the connection between uimbaji na that attack ulikuwa nayo. According to your knowledge, unaweza kusema nini?
Hiyo ndio nimeiona kwa clip.
Yes.
The manifestation of spirit zilikuwa zinasema hatutaki kumwachilia wakati wake umefika.
Okay.
So for me I understand it was an attack.
Wewe ni mwimbaji gospel music.
Yeah. Yeah.
Hebu tueleze tangu uanze uimbaji zile attacks umekutana nazo, challenges and as you're serving God.
Nimekuwa na attacks nyingi. Sometimes sauti inapotea, inaisha. Nashikwa na shida ya kifua. Sometimes nakuwa mgonjwa more often.
Okay.
Nagonjeka kifua, unapata siwezi ongea, sauti inapotea kabisa.
At times ukiwa stage unaweza kupata attacks za aina hiyo.
Ya, kuna time nilianguka hapo nikiminister.
Okay.
Yeah.
But tangu mtumishi wa Mungu akuombee, you are completely delivered.
Yeah, I'm okay.
Okay. Now, I believe niliona kwa clip tumeona mtumishi wa Mungu aliitisha anointing oil. Baada ya kumwagiwa that anointing oil, now umekuwa namna gani kihuduma, uimbaji? Na tuangalie runinga zetu kidogo tafadhali.
Piga magoti hapo. I declare from today, in the name of Jesus Christ, the Lord has anointed you to become his instrument. Mushikilie mabega, shika hapa. Ukakuwe chombo cha Bwana kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Mungu kwa nguvu za Roho Mtakatifu. In the name of Jesus Christ. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Let there be great manifestation through your ministry in the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Anointing with water. Thank you, Lord. Leta. Fungua kinywa chako. I anoint you from today. Ukisema Mungu aseme. In Jesus' name. Thank you.
Amen. Tupigie Bwana makofi mazuri kwa jina la Yesu. Now, tumeona mtumishi wa Mungu amekumwagia mafuta, akakutenga kwa sababu ya huduma na pengine those particular attacks. After that anointing service, ulikuwa namna gani? How can you tell us about the experience?
First I want to thank Lord for that opportunity. It is only by His mercies. I'm not worthy, sifai, si mimi ni mzuri, lakini since that day kumekuwa na difference. Sina attacks. My prayer life, spiritual life imechange. I can testify I'm doing well.
Okay. Tumeona pia mtumishi wa Mungu amekuspray faith water. Can we see that particular prophetic tool? Yes. That is the anointing faith water tunaotumia hapa kanisani.
Na kwa utukufu wa jina la Bwana. After mtumishi wa Mungu goes pray this particular faith water, now unaweza kusema namna gani sasa?
Kifua imeacha kuwa na shida, sauti haipotei venye ilikuwa inapotea, juu ilikuwa inaisha. Saa ingine nashindwa hata kupumua nikiimba sana, but right now niko sawa kabisa.
Okay. Thank you. God bless you. That miracle is permanent in Jesus' name.
We receive the next testimony from our sister by the name Damaris Ndunge. She resides at Athi River, and the nature of testimony is healing. Damaris came here with the issues of acidity, body pains, severe headache, fever, and chest pain. And she was placed on a prayer line on a Tuesday service, and she was prayed for by the man of God. Damaris, being a minister through sing, she believed that this was an attack, but through the prayers and the spraying of anointing faith water by the man of God, she tells us that the attacks are normal. She can sing and the sound does not disappear. She has no pains at all, and all is well to the glory of God. Put your hands together for Jesus.
Amen. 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 Your miracle is permanent in Jesus' mighty name. Pigie makofi unapoketi, tumpigie.